Mtazamaji popote unapoendelea kutufuatilia, asante sana kwa kuchagua na kuendelea kutazama Elimu ya Afya kwa Umma. Karibu sana katika matangazo yetu hapa Elimu ya Afya kwa Umma. Tunakuwa na wadau kutoka Wizara ya Afya, lakini pia sehemu tofauti, taasisi na wadau mbalimbali, tukikuletea elimu ya afya. Leo nipo na Dr. Hassan Hassan. Tungefahamu glaucoma ni nini?
Kwa ujumla wake ni kwamba glaucoma ni mkusanyiko wa maradhi kadhaa katika jicho la binadamu ambayo yana tabia ya kunyausha mshipa wa fahamu wa kuonea. Kwa ni mkusanyiko wa maradhi kadhaa, sio ugonjwa mmoja. Kwa neno hili ni mkusanyiko wa maradhi kadhaa ambayo yanafanana kwa ile athari yake inayojitokeza mwishoni, kwamba yananyausha mshipa wa fahamu wa kuonea na hivyo inapelekea mtu anapoteza uwezo wa kuona. Kwa kawaida anaanza mtu kupoteza uwezo wa kuona wa pembeni ambao sio rahisi kubaini kwamba kuna tatizo linaendelea. Lakini baada ya muda mrefu kama hatatambulika na kupata matibabu sahihi na endelevu, basi hupelekea hata ule uoni wa katikati nao ukapata matatizo.
Na pengine tungeweza kufahamu ni nini hasa chanzo cha au sababu za kunyauka kwa mishipa hii ya fahamu.
Chanzo hasa kwa magonjwa yaliyo mengi inakuwa hayafahamiki chanzo inakuwaje, ila sababu za kunyauka inafahamika. Sababu kubwa mojawapo ni kuongezeka kwa shinikizo la maji ya ndani ya jicho. Kitaalamu inaitwa intraocular pressure. Ni maji yaliyoko ndani ya jicho yanapo shinikizo lake linapoongezeka yanasababisha ule mshipa wa fahamu kunyauka, na hivyo kupelekea dalili za mtu kuanza kushindwa kuona na dalili kadhaa ambazo tutazielezea hapo baadaye kama dalili zinazoambatana na ugonjwa huu.
Mimi naitwa Amos Mwakitalo, lakini kumbuka tu matangazo haya pia unaweza kuyapata kupitia Facebook, Instagram, Twitter na YouTube channel.
Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Huduma za Macho.